Serikali ya mtaa wa Majengo mkoani Shinyanga imesema kuwa mgambo wa manispaa ya Kahama wamenusurika kipigo kutoka kwa wajasiriamali hao kutokana na usumbufu wa kuwalazimisha wafanyie biashara zao ndani ya soko wakati ni siku ya mnada. Mwenyekiti wa mtaa John Wagi Kitambi amesema hayo alipokuwa akizungumza na MOHAB TV juu ya malalamiko ya wajasiriamali hao kunyanyaswa na mgambo hao wanaodaiwa kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wa ngazi ya juu.
Sakata la Gulioni ambalo gulio hilo ni la Jumapili. Hii sakata imekuwa ni ina wiki karibu 3-4 limetokea hiyo sakata, lakini limetokea sakata bila hata kushirikishwa sisi viongozi wa serikali ya mtaa. Kata ndio inayopanga taratibu zote za sakata hili, tunakuja kusikia tu kwa watu. Tumejaribu kulifuatilia na mimi nimejaribu hata kulitolea maelezo kwamba hii sakata kwa kweli sio nzuri kwa wananchi. Mwananchi ametoka kwenye soko, labda mtu ametoka na manga na meza, halafu unakuja kumlazimisha aingie kupanga vitu vyake mle sokoni, na mle sokoni nafasi kwanza hakuna. Sasa akishaingia mle, mtu anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajauza hata shilingi 500. Hiyo nikawa nimelizungumzia kwamba jamani, hawa watu tutawaumiza. Unakuta mtu amekopa, labda amekopa shilingi 150,000 kwa ajili ya kuendesha biashara hizo. Sasa anaingia mle hauzi hata senti 5, anatoka makapa, ana watoto, amepanga nyumba, halafu na huduma zingine za maisha ili ziendelee kwa sababu ya biashara yake hiyo, anatoka bila hata senti 5. Kwa kweli limewapa shida wajasiriamali wadogo wadogo. Mimi nimejaribu kulikemea, nikawa nimetoa maelekezo kwamba jamani, mnapochukua maamuzi haya, sisi mtaa ni wasimamizi wa wananchi. Kitu kinachotokea kwa wananchi, tena wananchi wengi zaidi ya 100, mtaa unahusika, mtushirikishe na sisi ili na sisi mtaa tuweze kutoa maamuzi yetu. Lakini hilo halikusikilizwa na mtu yoyote kutoka kata, hasa mtendaji wa kata. Anapanga taratibu zake yeye mwenyewe kuleta mgambo na mambo mengine ambayo imekuwa ni vurugu na ni kero. Kuna siku moja nikamwambia, lakini hizi vurugu hizi zinaweza zikaleta hata maafa, kwa sababu hawa watu hawatakubali kuburuzwa kama jinsi mnavyotaka kuwaburuza. Soko najua kwamba ni soko kweli, lakini soko haliwezi kujengeka siku moja likajaa siku moja.
Awali wafanyabiashara hao na wajasiriamali hao wakilalamikia kufukuzwa na mgambo kwenye eneo wanakofanyia biashara hizo, hapa wanafafanua.
Kuna changamoto hapa tunapitia kwenye eneo letu hili la mnada. Viongozi wa serikali ya mtaa wakidai kuwa wanashirikiana na ni maagizo kutoka kwa mkurugenzi, wamekuwa wakitusumbua kuwa inatakiwa tuhame kwenye eneo hili, kuwa eneo hili linatakiwa, huu ni mtaa hufai kuwa mnada. Wakatupeleka kwenye soko lililofunguliwa hapo la mtaa wa Majengo kuwa ndo tukauzie humo, tukagawiwa nafasi, lakini kiukweli mauzo hayakuwa mazuri ukizingatia muundo wenyewe wa soko jinsi ilivyo. Wanaonufaika ni wachache, walio wengi hawanufaiki. Kwa hiyo ikatuweka katika wakati mgumu, tukawa tumerudi katika maeneo yetu haya ya tuliokuwa tukifanyia biashara zetu tangu awali. Kwa hiyo wamekuwa wakitusumbua, migambo wanakuja wanatusumbua. Jumapili ya wiki iliyopita wametusumbua, lakini wakaondoka. Jumapili hii tena leo hii wamekuja wametusumbua.
Shida kubwa sisi naona wafanyabiashara wale wadogo wadogo, yani wajasiriamali, naona katika mnada huu wa Jumapili tunanyanyasika sana, kwa sababu ni maamuzi tu ya mkurugenzi, ameamua kuwa anatutumia migambo kila Jumapili ili tusiendelee kufanya biashara zetu ndogo ndogo ambazo tunapata riziki ya kuweza kununua daftari, kalamu za wanafunzi. Sasa serikali sisi tumeiomba, hususan tunaomba serikali ya ngazi ya juu sana, tofauti na mkurugenzi, iweze kutusikia kilio chetu hiki, Angalau sasa serikali iweze kututengea eneo husika kabisa kwa ajili ya mnada tu, tofauti na soko. Sababu mkurugenzi sasa ana maamuzi magumu ya kutuhamisha sisi wafanyabiashara wadogo kutupeleka sokoni, ambapo sokoni sio eneo letu rafiki katika biashara zetu, maana biashara zetu sisi ni za kuoza muda wowote ule. Sasa tukiingia kule sokoni tunabanana sana, hatima yake wengine hatuwezi kuuza kabisa, tunatoka hata mia hatujauza.
Shida iliyopo hapa, tunatolewa tusifanyie biashara hapa, tuende mle sokoni. Tumetoka CDT sokoni, alafu tunapelekwa tena sokoni Majengo. Shida yetu watuachie hapa hapa. Kama wanataka hivyo, wauza mitumba waliopo pale katikati wang'oe mabango yao, warudi kule huku barabarani, sisi watupange pale katikati, watupe eneo la wazi.
Eneo letu la ujasiriamali, kero ambayo imekuwepo, kwanza tumehamishwa kwa utaratibu wa kwamba tutoke mnadani kwenda kufanya biashara sokoni, na wakati sisi sio wafanyabiashara wa sokoni. Sisi ni wakulima ambao tunavuna mazao yetu kutoka shamba, tunayaleta hapa mnadani kwa ajili ya kujiwezesha kupata kipato. Kero kubwa ambayo imetupa changamoto sisi kama wajasiriamali wakulima, tumehamishiwa kwenye maeneo ambayo sio rafiki.
Kwa nini sio rafiki?
Sio rafiki kwa sababu ya zile nafasi. Nafasi zenyewe mtu unapewa ukubwa wa futi 5, na wakati wewe mkulima labda umekuja na bajaji ya nyanya unakosa eneo la kuweka, halafu unapangwa mbele ya meza ya mtu. Tayari mnaanza kugombana kati ya mwenye kizimba na wewe mjasiriamali ambaye ni mkulima wa kawaida. Kero kubwa sana hiyo, imeleta ugomvi kati ya wafanyabiashara na wafanyabiashara. Lakini wajasiriamali ambao tuko hapa mnadani tuko wengi zaidi kiasi ya kwamba mle sokoni tumeenda kubanana, wengine mpaka wamepangwa maeneo ya vyoo kule, kitu ambacho tunauza mboga mboga na mtu anauzia chooni, inakuwa ni kero moja kubwa sana kwa walaji.